Cha damu. Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Sasa swali limekuwa watoto wa Mbarikiwa wamekuwaje? Imekuwaje wako hivi? Kwanza nimewaambia mara kadhaa ya kwamba mi Mungu nadhani aliniweka ili nije niwe mtego. Mungu wakati wote alipotaka kuokoa aliweka watu ambao wangekuwa tayari kuwa chambo, kuwa mtego, ambao wangeuawa, wangepigwa, wangeteswa vyovyote, lakini bado wangeendelea kusogea, kukaribia, kujitetea, kujieleza, kufafanua, kukemea. Watauawa, watakemea, watatekwa, watateswa, watafungwa, wanakemea, wanasema. Kwa kadri jamii hiyo ilivyouawa, ilivyoteswa zaidi, ndivyo Mungu aliona sababu, ngoja niokoe jamii hii. Je, ni maudhui ya wimbo kama huu aliyotengeneza Mchungaji Yoram Changala na ule wa Martin James ndio ambao umewaweka? Ni maudhui kama haya yamewaweka korokoroni kwenye mateso. Nataka niruhusu wimbo alafu pengine nije nifafanue imekuwaje vijana walio na mahusiano na mimi kiimani, kiibada wamekuwa hivi ambavyo inaonekana ni kama ni pasua kichwa, ni kama vijana machachari, wasumbufu. Maskari fulani kule Temeke walipomkamata mmoja wao akasema, mnataka mtusumbue kama Mbarikiwa alivyotusumbua. Kweli nia yangu ni kusumbua kweli? Haya na askari, kama ni kutuua tuueni tu, kama ni kututesa, kama hiyo itawafanya, kama itawafanya mpate posho kubwa, cheo kikubwa, kama ni kutuua tuueni tu. Lakini kufuru, anyway, ni askari, kazi yenu ni kama inaenda mkijipendekeza kwa wakubwa wenu kwa kutoa maneno ya kufuru. Lakini nataka mfahamu, kusoma Biblia kama ilivyo sio kusumbua, sio kupambana na mamlaka, ni kuonyesha njia iliyo bora. Sasa mnaweza mkawa, mbona makanisa mengine hayafanyi hivyo? Mbona watu wengine hawafanyi hivyo? Kwa nini yetu? Okay, sikiliza, njoo tazame wimbo huu pamoja, alafu baada ya wimbo huu nifafanue kwa nini hawa wameamua kuwa hivi.
Mimi kama mjumbe wa Mungu, Mchungaji Yoram Changala, nasimama kwa zamu yangu, nahoji, nakemea na kuonya. Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu? Umechukua mamlaka kwa hofu na giza, sauti za watu kazinyamazisha kwa nguvu, waliopinga wakapotea kimya kimya. Haki kazikwa chini ya kivuli cha utawala.
Umeteka, umefunga, wengine umeua, na wengine umewasingizia uhaini, lakini mbingu zinaona yote uliyofanya. Hukumu haichelewi, iko njiani.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko. Damu ulizozimwaga, ona zinavyokuandama. Usiku haulali mpaka unywe pombe kujisahaulisha. Unazunguka kwa waganga kutafuta kuondoa mikosi, lakini unavuna tu kile ulichokipanda. Watoto wako wamepotea njia, tabia zimeharibika. Mungu ameruhusu ujifunze kwa maumivu, ujue uchungu wa waliolia kwa sababu yako, na siku moja haki itasimama wazi. Siku itafika hukumu itakaposhuka, na kila tendo litawekwa wazi. Kiti cha damu hakidumu milele. Mungu ndiye mhukumu wa mwisho. Tubuni kabla mlango haujafungwa. Acheni damu ya wasio na hatia, kwa maana Mungu si dhalimu, atalipa kila mtu kwa matendo yake.
Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale? Je, kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Damu inalia, haitanyamaza. Haki ya Mungu itasimama.
Je, umeua ili utawale, ukae kwenye kiti cha damu?
Umejenga ufalme kwa mateso, lakini mwisho wake ni anguko.
Sasa swali limekuwa, watoto wa Mbarikiwa wamekuwaje? Imekuwaje wako hivi? Kwanza nimewaambia mara kadhaa ya kwamba mi Mungu nadhani aliniweka ili nije niwe mtego. Mungu wakati wote alipotaka kuokoa aliweka watu ambao wangekuwa tayari kuwa chambo, kuwa mtego, ambao wangeuawa, wangepigwa, wangeteswa vyovyote, lakini bado wangeendelea kusogea, kukaribia, kujitetea, kujieleza, kufafanua, kukemea.
Watauawa, watakemea, watatekwa, watateswa, watafungwa, wanakemea, wanasema. Kwa kadri jamii hiyo ilivyouawa, ilivyoteswa zaidi, ndivyo Mungu aliona sababu, ngoja niokoe jamii hii yote, niwaokoe watu hao wote kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye mateka haya tuliotekwa. Kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa sasa ni mateka. Watu na usomi wao ni mateka, na ndio maana ili uwe salama unatakiwa uwe chawa tu, mhubiri uwe chawa, au fumba macho, usinashughulika wakubwa wanapokula wanapofanya yao, na wewe shughulikaka na ya kwao, pigaga na wewe wa kwako utakaowaona. Mhubiri hafanyi kitu. Wanaoitwa maprofesa, madaktari wote, usalama wake ni yeye kuwa chawa na vitu kadha wa kadha. Kwa nini sisi na waumini wangu tumekuwa tukisogea tu? Wanatuua tunasogea tu, wanatuweka magerezani, kwenye vituo vya polisi, wanafanya kila wanafanya, tunasogea tu. Mimi nachojua Mungu aliniweka kuwa chambo, kuwa mtego. Kuna idadi ya wanaotakiwa kuteswa, kuuawa, inatakiwa ifike. Kwa hiyo ikifika hiyo, kuna jambo litatokea. Sasa hakuna aliye tayari, hakuna aliye tayari. Akitishwa tu kidogo huyu anapotea, akikabiliwa tu kidogo huyu anapotea. Mimi shughuli ilinianzia na bila shaka inanimalizikia. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 19 imeandikwa kusema, ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, asiwasikize vile vile kama Bwana alivyonena. Wakamwambia Farao kwamba jambo hili la Musa, hili la Musa huyu ambaye unamtisha, unaendelea kutesa watu, Musa anakujia tu, anakuonyesha mambo mengi ambayo kabisa unaona nchi nzima, utawala mzima tumeharibikiwa. Huyu mtu ni chanda cha Mungu, huyu mtu ni mkono wa Mungu huyu. Farao hakusikia. Yaliendelea mambo katika Kutoka 10, walirudi tena watumishi wa Farao. Sasa sio waganga, walirudi tena watumishi wa Farao. Mstari wa 7, 10:7, sema ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao, wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha kuharibika? Hujatambua bado kwamba Tanzania, Tanganyika imekwisha kuharibika? Farao akaanza kung'ata meno, kwanza kujua ni kama sasa nitawaua watu hawa, nitawateka, nitawatesa mpaka lini? Jamaa huyo Musa kumbe kweli ni chanda cha Mungu, kumbe kweli ni mtego wa Mungu, kumbe kweli ili wote wangerudi nyuma kwa sababu ya mateso, lakini huyu angeendelea kunikabili kusema kuua, kuteka watu, kutesa watu. Mamlaka iliyoingia kwa kuua watu, kuteka watu, kutesa watu haitakiwi kujiita viongozi, kwa sababu kuwa kiongozi manake namna ninavyoendesha mambo, namna iliyofanya mimi niwe hapa, ndio namna ambayo watu wengine mnatakiwa muishi hivyo ili mufike hapa nilipofika. Viongozi hawa hivyo. Mimi nimefundisha waumini wangu, nimewafundisha wawe na moyo huo, wawe hivyo. Ni vigumu kanisa kuliona kanisa ambalo waumini wake wako hivyo. Ndio maana nimekwambia mimi ni chanda cha Mungu, ni mtego wa Mungu. Na ni vigumu pia na waumini kukubali kuwa sehemu ya mtu kama mimi. Ni vigumu. Wachungaji na maaskofu wa Mbeya, nilipoanza kuhubiri kwa moyo kama huu mwaka 2010, Walianza kusema Mbarikiwa, unayosema ni ya kweli, lakini vigumu kuja kuwa na waumini, sababu hakuna waumini wanaoweza kuwa na utayari wa moyo wa huruma kama huo ulio nao. Ni vigumu sana, na ilinichukua muda sana kupata waumini waliokuwa committed. Ila tangu naanza kanisa nilisoma andiko hili, kwa wengi niwajulishe leo. Tangu naanza kanisa nilisoma andiko hili ambalo lilikuwa ni kiongozi wangu na mpaka leo naamini. Ndio maana mnaona nina waumini tumepita kwenye misukosuko ya namna zote ambazo karibia makanisa yote kwa misukosuko nayopitia mimi, wangeacha kuambatana mimi, wangeacha kupush, kufanya mambo ya haki, kupinga mabaya, lakini unaona wapo tu. Nilikuwa nasoma andiko hili ambalo tangu naanza kanisa ndio lilikuwa mwongozo na mpaka leo. Katika Yohana 6 mstari wa 44 anasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Mimi niliamini isingekuwa rahisi mtu kunifuata, ila niliamini ningehubiri, ningeonyesha moyo mpaka Mungu angeshika mioyo ya watu wanifuate hivyo hivyo. Yaani waamini Injili ni hivyo na maisha wanayotakiwa kuishi ni hivyo. Haikuwa rahisi, na ilifika mara nilikata tamaa kwamba hawawezi kwa kweli. Lakini Mungu aliwaleta, na ndio maana unaona wamekaa kwenye misukosuko ya kila aina, wapo tu. Wapo tu, ushawishi wa kila aina, umaskini, upweke, mateso, wapo tu. Sasa jambo kubwa ambalo nimetaka lifahamike ni kwamba Mungu anapotaka kuokoa jamii, Mungu akitaka kuokoa jamii, lazima iwepo chambo, lazima uwepo mtego. Ni waokoe kwa sababu gani? Huokoa kwa sababu watu hao wanateswa. Lakini wanateswa nani waliojaribu kupambana? Nani wamejaribu kupambana kuonyesha kwamba hicho sio sawa, hicho sio sawa, hata kwa maisha yao. Inapoonekana hakuna, wote wamemwachia Mungu. Mungu aliwatuma watu wawakabili watu, wawanyooshe watu, wawaonyeshe njia watu, wawakemee watu, wawaambie watu makosa yao na mabaya yao, na watu nao wanamuomba Mungu akawaambie watu, akawabadilishe watu, akawaokoe watu. Ye Yesu alikuja mwenyewe duniani, angeweza kumwomba Mungu jirani pale pale, amwombe Mungu okoa watu. Mungu akamwambia hapana, inatakiwa mtu mwenye sura ya watu awaambie watu makosa yao, mabaya yao na athari zake. Yesu akakubali kuja duniani, akasema na watu, akasema na sisi ndo tukafahamu. Akawa radhi kuuawa, asikubali kwamba mambo yawe hivi hivi. Akaona afadhali nionyeshe kwamba ili mjikomboe muwe tayari pia kuuawa, kwa sababu wanawatishia, wakiua tu kidogo wanajua mnapotea. Sasa naonyesha mfano, sina hatia, wananiua, na nyie muwe tayari kuuawa, ndo wao watakoma. Semeni mpaka dakika ya mwisho. Hapo ndo Mungu hutokea kuokoa watu. Aliwaokoa, alimuua Herode. Baada ya kumkamata Yakobo akamkata kichwa. Alipoona watu wamefurahia kwa jambo hilo akamkamata Petro. Baadaye Mungu akamuokoa Petro, halafu kinachofuata akamchinjilia mbali Herode. Watu ndo wakaanza kujua, utawala ukaanza kujua kwamba hawa watu ni chanda cha Mungu. Kwa kadri mitume walivyokatazwa, msiseme tena mauaji, msiseme tumemuua Yesu asiye na hatia, tumemuua, msiseme, hubirini Injili, hubirini neno la Mungu. Mitume waliongea, walirudia kile kile, mumemuua Yesu asiye na hatia, mumemuua Yesu asiye na hatia. Katika kitu ambacho utawala wa Samia sasa hautaki mtu anayesema mumeua na hamstahili Kwa mliomwaga damu hamstahili kuwa hapo. Sema hubirini injili ya Mwamposa. Hapana, sisi hatuhubiri ya Mwamposa, ya Mwakasege, ya Kuhani Musa. Tutahubiri injili ya Biblia. Injili ya Biblia ni huruma. Injili ya Biblia ni msingi wa mtu kusikiliza injili, ni awe hai na ndugu zake. Huyu mtu ndugu zake wakiuawa, moyo na kuumeumia, hawezi kusikiliza hata hiyo injili. Huyu mtu akiuawa hawezi kusikiliza hiyo injili. Huyu mtu anapoonewa yeye hawezi kusikiliza hata hiyo injili. Lazima tutafute namna wanaomwonea tuwaonyeshe hili jambo si sawa, hili jambo si sawa. Watuue, watukamate, watutese tena na tena. Mara nyingi ndipo Mungu alikuja kuingilia kati. Lazima tuwepo ambao ni chambo, lazima tuwepo ambao ni chanda cha Mungu, lazima tuwepo ambao ni mtego wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyewafanya waumini hao, aliyewafanya wawe na mioyo hiyo, na wote watakaonifuata Mungu atabadilisha mioyo yao, watakuwa hivyo. Na ndio maana muniue, muue wasaidizi wangu mnavyoua, muwatese mnavyowatesa, watakuwa wanaibuka wengine wenye hasira, wenye moyo, ili watimize maandiko, ili Mungu sasa aone sababu za kuokoa taifa lake na watu wake. Nimekujulisha kwa sehemu, tarudi tena wakati mwingine. Hongera na asante kwa kunisikiliza.